Haleluya, wana wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Asante sana wewe ambao unaendelea kujiunga nasi Bienve Ministries online. Mungu ni mwema kwetu kila siku. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Siku ya leo Mungu amenipa tena ujumbe mzuri sana ambao unasema nguvu ya ukweli. Haleluya. Na acha niombe Mungu kabla sijaingia kwenye neno lake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya neema na kibali chako ambavyo umetupa tena leo. Asante Mungu kwa ajili ya neno nzuri ambao umeandaa kwa ajili yetu. Mungu Roho Mtakatifu, ninakuita. Ninaomba Bwana useme na mioyo yetu Bwana, utufundishe kweli yako ili Bwana tuwe huru. Maana wewe umesema Bwana mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako na kibali chako. Ninaombea mtazamaji wangu na msikilizaji, umbariki Bwana, useme na moyo wake, sema na maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Asante sana. Unaweza kufungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8, nitasoma mstari wa 32 hadi ule wa 42. Ninasoma katika jina la Yesu. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu wazao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasema mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa wa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyaonayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo ukweli niliyoyasikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona, mstari wa 43, mbona hamjafahamu haya niyasemayo? Na kwa sababu nyinyi hamuwezi kusikia neno langu. Amen. Bwana sifiwe. Nimesema kwamba kichwa cha somo au tafakari ya leo inasema nguvu ya ukweli. Ukweli siku zote ni bidhaa ambayo ni adimu sana, yaani ni kitu ambacho kinakosekana, kinapatikana kwa nadra sana, sio rahisi sana kukipata. Na mimi binafsi na wewe ndugu yangu ambaye unanitazama, ninaweza nikakushauri ya kwamba uwe mtu wa kupenda ukweli na kupenda yule mtu ambaye anaweza na anakuambia ukweli. Unajua mtu mara nyingi, mara zote anaweza akakwambia ukweli, ukamuona kama anakuchukia, ukamuona kama yani ni mtu ambaye yani anakuonea hivi, lakini ukweli siku zote haupendwi sana. Na ukiona mtu akukwambia ukweli, ndugu yangu, lazima umpende. Sikia hapa nimesoma ni habari za Yesu akiwa na Wayahudi, waandishi, watu hekaluni. Hapo sasa Yesu akaanza kufundisha na akawa anawaambia, mkinipenda, yani ukweli, mkijua kweli, kweli itawaweka huru.
Wakawa wanasema sasa namna gani sisi sio watumwa, kwanza sisi ni watoto wa Ibrahimu. Wakaanza kujitetea. Lakini ukisoma ile mistari yote vizuri kabisa kwa umakini, yani Yesu alikuwa anasema ukweli mtupu ambao wale watu yani kama vile walikuwa wanaona kama Yesu anawatukana hivi, kuambia kwamba ninyi ni watoto, sio watoto wa Ibrahimu. Mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngekuwa watoto wa Mungu, mngenipenda mimi. Mnataka kuniua. Unajua mtu akikwambia kwamba unataka kuniua, na ni kweli unataka kumuua, lakini akakwambia huo ukweli, nikwambie ni ukweli ambao unauma sana. Sasa Yesu akawa anasisitiza sana kuwaelewesha kwamba wale watu wasijidhanie kwamba ni wakweli, ili waelewe angalau wakubali hata ukweli kidogo. Lakini wale watu walikuwa wagumu, wanang'ang'ana tu kusema kwamba ni watu wa kweli, ni watoto wa Ibrahimu, wanafata matendo ya Mungu, wanatenda kile ambacho Mungu, lakini kiukweli kabisa hawakuwa wa kweli wale watu. Na ninakwambia kwamba ukweli ni kitu kikubwa sana. Bila ukweli huwezi kuenda mbali. Bila ukweli utabaki sehemu moja. Bila ukweli utabaki, yani huwezi kukua kama hakuna ukweli ndani yako au kama haujaambiwa ukweli. Kuna mtu mwingine yani amekaa tu, amebweteka tu, amebaki sehemu moja, anatakiwa mtu wa kuja kumwambia kwamba wewe kitu unatakiwa ufanye 1, 2, 3 ili ufanikiwe, lakini amekaa pale yani amebweteka tu sababu hajapata mtu wa kumwambia ukweli. Sikia, mtu mwingine anaweza, Yesu amesema, ngoja nirudi hapo kidogo. Yesu amesema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Unajua mfungwa ni mtu gani? Mfungwa sio kwamba ni yule ambaye yuko jela amefungwa tu, ule ni mfungwa. Lakini mfungwa mbaya sana ni ile kwamba akili yako imefungwa, hauelewi wewe ni nani, hauelewi uko wapi, hauelewi unaenda wapi. Yaani unaenda tofauti na ukweli ambao upo. Unajifikiria kwamba wewe ni mkubwa, lakini kumbe ni mdogo sana. Unajifikiria kwamba una akili, kumbe wewe ni mjinga sana. Unajifikiria kwamba ni tajiri, kumbe ni maskini. Yaani huo ni utumwa mbaya sana wa akili. Akili yako ikiwa utumwani, nakwambia ase, afadhali ufungwe jela, lakini sio ufungwe akili yako ufikirie tofauti na kweli na hali halisi. Ni kitu kibaya sana. Ukweli ni bidhaa muhimu sana, ila haupatikaniki kirahisi. Yaani ukweli ni kitu tuseme ingekuwa biashara, ni biashara ambayo yani ni nzuri sana, ni muhimu sana kwa matumizi ya binadamu, lakini haipatikani. Mara zote wanasemaga kilicho adimu kinakuwa bei ghali. Kwa hiyo hakiwezi kukipata kila soko yoyote. Kwa hiyo inafanya kitu kiwe na bei ya juu zaidi. Kwa hiyo ukweli ni kama biashara fulani, ni kama bidhaa fulani ambayo ni muhimu kwa matumizi, ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, lakini haipatikani kirahisi. Kupata ukweli, ndugu yangu, inatakiwa unatembea sana. Na kitu kingine, ukweli unatamaniwa na wengi, ila unapatikana kwa wachache. Yaani watu wengi wanatamani ukweli, wanatamani waambiwe ukweli, lakini ukweli unaupata kwa watu wachache. We angalia tu watu wanaokuzunguka, angalia rafiki zako, angalia ndugu zako, angalia jamii ambayo unaishi ndani yake. Ni watu wengi, wote pale wanatamani ukweli, wote wanatamani waambiwe ukweli, wote wanatamani kusema ukweli, lakini ukweli kwa wachache ndo wa kweli pale. Mioyo ya wanadamu imejaa na unafiki. Yaani mtu anakuambia neno kwamba nakupenda, lakini ukiangalia kabisa, Mungu akikufungulia macho, kukufungua macho uone ndani yake, utaona ni uongo. Watu wengine anakuambia kwamba tuko nyuma yako. Kuna mfano mmoja tu watu wanazoea kusema, watu wanakuambia kabisa tunakusapoti, tuko nyuma yako, na ukienda kwa hali halisi kwamba watu wanasema wako nyuma yako, ukianza kutembea ndugu yangu, ukigeuka nyuma utajikuta nyuma yako hakuna mtu. Lakini wale walisema kwamba tuko nyuma yako, ukigeuka utakuta nyuma yako hakuna mtu. Ndio maana nakwambia kwamba watu wengi wanapenda ukweli, lakini ni watu wachache sana ambao wana ule ukweli. Ukweli unahitajika na wengi, lakini watu wengi hawapendi ukweli. Yaani wanahitaji ukweli lakini hawaupendi. Wengi sana wanauhitaji.
lakini hawaupendi. Sasa unahitaji kitu namna gani unahitaji kitu ambacho haupendi? Utaelewa kwamba ukweli ni kitu kimoja ambacho yani kiko complicate, unakihitaji ndani ya maisha yako ili uwe huru. Unahitaji ukweli ndani ya maisha yako ili uwe free, ili usiwe unafungwa na lawama, usiwe unafunga na culpability wanasema. Yani unahitaji ukweli tu. Ukweli, mtu anadanganya. Yani mtu utaona mtu kwa mfano ananunua kitu au anaiba kitu cha mtu, lakini akitaka yeye akiuze, anataka yeye akiuze kwa ukweli, yani kwamba mnunuaji wake au wewe mfanyabiashara kwa mfano unanunua bidhaa fulani kwamba hii nimenunua 1000, lakini yani unadanganya kwamba umenunua 1000 wakati labda umenunua 100. Wewe unadanganya kwamba umenunua 1000 na unataka sasa uuzie mtu 10,000. Yaani unataka ule mnunuaji wako awe mkweli, wewe wakati umeshamdanganya tayari. Kwa ukweli ni kitu ambacho mtu unataka, yani wewe uongee uongo, wewe udanganye mwenzako, lakini mwenzako akutendee ukweli. Yaani ukweli, ukitaka ukweli, wewe toa kwanza ukweli. Bwana asifiwe sana. Ukitaka utendewe haki, ukitaka usidanganywe, usidanganye kwanza wewe. Wewe kuwa mkweli na hakuna mtu ambaye anaweza kukudanganya. Bwana sifiwe. Ukweli mara zote una sauti kuu, una sauti ndogo. Ukweli una sauti ndogo, lakini ni sauti ya muda mrefu. Ukweli hauongei kwa sauti sana, hauna kelele, una sauti ya utulivu, lakini ni sauti ambayo inadumu kwa muda mrefu. Ukweli unaweza ukaongea taratibu tu, ukaongea tu watu hawakusikie sana, lakini ukweli unadumu kwa muda mrefu. Uongo unakuja na kelele, uongo unakuja na fujo sana kwa sauti kubwa, lakini inaisha haraka sana. Uongo haudumu. Uongo unaweza ukadanganya leo, ukadanganya na kesho, lakini mwaka kesho hautadanganya. Unaweza ukadanganya kwamba kuna watu wengine wa vijana, nataka niongee na nyinyi. Unaweza ukadanganya ule msichana kwamba unampenda, lakini wewe mwenyewe ndani yako unajua kwamba ni uongo. Kuna kitu unachokitafuta tu. Nikwambie, uongo wako una mwisho, lakini ukweli mara zote hauna mwisho. Ukweli inabaki kweli, sababu Yesu mwenyewe ni kweli. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ni wa jana, ni wa leo, ni wa milele. Yesu hana mwisho. Yaani ukiwa na Yesu utakuwa mkweli, na mwisho wa ukweli haupo duniani. Haleluya. Sikia, uongo una sauti kubwa, lakini ni sauti ya muda mfupi sana. Ukisema ukweli unakosa wa kukushabikia. Hata wanasiasa akisema ukweli nitafanya hiki, au jamani, kwa hali halisi kabisa hiki, ili jambo ambalo nimesema kwamba nitafanya hiki na hiki haikiwezekani. Kwa hiyo mimi nitafanya tu kwa kiasi fulani, na yule ambaye atakuja baada yangu atafanya tena zaidi. Ukisema hivyo kwamba unatafuta kura za watu, hutapata. Lakini ukisema jamani, tutawajengea mahospitali, tutajenga masomo, mtakuwa na kula bure, mawasiliano bure, nini nini, nikwambie watakushangilia, watakuchagua. Ukweli mara zote hauna shabiki. Ni wachache sana ambao wanashabikia ukweli. Ukiambia hata mtoto kwamba unaona siku hizi hali ni mbaya, mtoto mwanangu, sitaweza kukuletea zawadi leo, kama unaniomba pipi, ukiniomba mkate, leo sitakuletea. Mtoto atalia, atapiga kelele siku nzima. Lakini ukimwambia mtoto nitakuletea zawadi, ukimdanganya mtoto anaamini na anatulia. Kwa hiyo ukweli mara zote haleluya, ukweli mara zote haukubaliki kirahisi, lakini ukisema uongo, fasta sana unaeleweka. Haleluya. Ukweli unauma, lakini ukweli ni dawa. Ni kama unaumia kidonda hivi, alafu wanakuletea spirit, wanaweka ile alcohol ya moto sana, yani wanaita kachoma. Kule mahali pengine wanaita kachoma. Yani moto wanakuwekea kwenye kidonda. Ni moto, inauma sana, inakuumiza sana, lakini ndio dawa inayotibu kile kidonda kisiendelee kukusumbua. Kwa hiyo ukweli ni kitu kigumu sana ambacho kinakuumiza. Ukikumbuka kuna habari ya Yohana Mbatizaji, mfalme, kuna binti mwanamke mmoja ambaye alikuwa anafanya zinaa na mfalme, lakini Yohana Mbatizaji akaja kwake akamwambia mfalme, hii kitu ambacho unafanya sio, huwezi kutoka na mke wa mtu. Akamwambia ukweli. Ukweli ulimuuma ule mfalme. Badala ya kusema atubu na aache hiyo njia, mfalme sasa ikamfikisha mahali pabaya. Binti ya ule mwanamke alikuwa anacheza na mfalme, roho yake ikawa imefurahi sana. Wakati sasa mfalme amefurahi, akaambia ule binti, niombe kitu Chochote ambacho unakitaka nitakupa. Na ule binti wakati alienda kuomba mama yake ushauri, mama yake akamwambia sasa, ule Yohana Mbatizaji si yeye alijifanya ndo mkweli, sasa wewe omba kichwa chake, ambia mfalme nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Nikwambie, ukweli unaweza kukuua, lakini unabaki ukweli. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, ule mwanamke alivyomletea kichwa cha mfalme cha Yohana Mbatizaji hakikumjalia hakikumfaa kitu chochote. Alikuwa tu amemuua Yohana Mbatizaji. Sababu gani? Alisema ukweli. Nakwambia ndugu yangu, usiogope kufa kwa ajili ya ukweli, usiogope kuteswa sababu ya ukweli, usiogope kupitia magumu sababu ya ukweli, maana ukweli wako hata kama ukifa utabaki kuwa ukweli, na matendo yako, maneno yako ya ukweli yatakumbukwa kila siku. Usijifanye kwamba wewe ndio mwema basi udanganye ili uendelee kudumu. Nikwambie, hata wewe ukifa ukweli wako utadumu. Ukweli unauma, lakini ni dawa. Sikia, uongo ni kama vile umeumia kidonda. Mtu anakuja kukupuliza hivi, anakupulizia kabaridi, anakupuliza kabaridi. Kale kabaridi akakusaidie, sio dawa, kanakusaidia tu maumivu yapungue kwa muda mfupi. Akiacha kupuliza, kidonda na maumivu yako pale pale, kwanza tena ndo yanaongezeka. Lakini ukweli unakuuma kwa muda mfupi, lakini baadaye ni tiba kwako. Nataka nikwambie ndugu yangu, jifunze kuwa mkweli. Wewe ni baba wa nyumba, ni mume wa mtu, jifunze kuwa mkweli kwa mke wako. Una mshahara wa pesa gani, kiasi gani? Kuna wanaume wengine anadanganya mke wake, napokea shilingi au pesa kiasi fulani, wakati ni zaidi ya hapo. Hauna ukweli kwa mke wako. Wewe ni mwanamke, unamdanganya mume wako, hauna ukweli kabisa mbele zake. Sikia, nikwambie, uongo wako ipo siku utakuwa na mwisho, na matokeo ya uongo ni mabaya sana. Mtu unaweza ukamdanganya kila siku, lakini siku uongo wako utagundulika, ndugu, nikwambie, madhara yake ni mabaya sana. Anza kujifunza ukweli, maana ukweli ni nguvu, na ukweli unaweka mtu huru. Hata kama ukiambia mtu dhambi zako ulizozitenda, jamani, mimi nimewahi kutoa mimba 5, mimi jamani nina watoto, mimi ni kabla sijakupenda nilikuwa hivi hivi, unamwambia ili siku akija kugundua isimuumize, asiumie, isilete madhara mabaya. Lakini wewe mwenyewe ukimwambia ukweli, hata kama ataumia, lakini itakuwa ni tiba kwake katika jina la Yesu. Ukweli unaumiza, lakini ni dawa. Sikia, Biblia inasema utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Na mimi natamani maisha yako yawe huru. Natamani mahali popote ambapo ulifungwa, Bwana akufungue. Lakini nikwambie, hakuna kitu kingine ambacho kitakufungua kama sio ukweli. Tamani kuwa mkweli, tamani ukweli, na kweli ni neno la Mungu. Kweli yetu haipo kwenye maneno ya wanadamu. Maana wanasiasa wana maneno yao tu ya kampeni, lakini kweli ni neno la Mungu. Penda neno la Mungu, penda neno la Mungu, na neno la Mungu ni ambayo ni kweli, ni Mungu mzima. Yesu mwenyewe amesema ni njia, kweli na uzima. Umpende huyo Yesu, kweli yake ikae ndani yako, haki yake iwe ndani yako. Nikwambie, utaona namna ambavyo Bwana atakufurahisha na maisha yako yatakuwa free, utakuwa huru. Hukumu ambazo unajihukumu hukumu, hautajisikia tena capability ya kuhukumiwa. Hakuna mtu, hata kama wanadamu watakuhukumu, lakini unajua kwamba mimi ni wa haki mbele za Mungu, mimi niko huru mbele za Mungu. Nikwambia kwamba maisha yako yatakuwa yenye baraka. Ninamwomba Mungu akusaidie kuanzia unaposikia ujumbe huu. Tamani sana na uwe mtu wa ukweli kuanzia hapa, na maisha yako yatabarikiwa. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Umsaidie Bwana awe mkweli. Acha Bwana maisha ya uongo yaondoke ndani mwake, na lakini wewe ambaye ni kweli Bwana ukaingie ndani ya moyo wake na kuongoza maisha yake tangu sasa hata milele. Katika jina la Yesu ninakushukuru, amen.